Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kupitia Idara ya Ustawi wa Jamii kwa kushirikiana na Mfuko wa Abbott Fund Tanzania ilianzisha makao ya kulelea watoto Kikombo mnamo mwaka 2021 kwa lengo la kutoa huduma ya malezi na makuzi ya watoto waishio katika mazingira hatarishi, watoto wasio na wazazi au walezi kuanzia umri wa miaka 2 mpaka 17, huku ujenzi wa makao haya ukigharimu shilingi bilioni 12.7. Makao haya yapo katika kijiji cha Kikombo Mnadani, kata ya Kikombo, jijini Dodoma, umbali wa kilomita 26 kutoka katikati ya jiji la Dodoma, kilomita 11 kutoka kata ya Ihumwa na kilomita 5 kutoka mji wa serikali Mtumba. Serikali kwa kushirikiana na mfuko wa Abbott na wadau wengine inatoa huduma zote za msingi kwa watoto wanaoishi katika makao haya, ikiwemo malazi, chakula chenye lishe, malezi, afya, mavazi, utegemao, elimu ya kujitegemea, unashi na nasaha kwa watoto walioko makaoni. Hapa afisa mfawidhi wa makao haya anaeleza huduma zinazotolewa katika makao haya.
Kwa majina yangu naitwa Jonas Tarimo, ni afisa ustawi lakini vile mkuu, lakini vile vile ni mfawidhi katika makao hii ya taifa ya watoto Kikombo. Kwa kifupi, makao hii ya taifa ya watoto Kikombo imezinduliwa na Makamu wa Rais mwaka 2021 ikiwa ni sehemu ya mikakati ya wizara kuhakikisha kwamba inakuwa na makao ya taifa ya mfano ambayo inatoa huduma za malezi, matunzo na uangalizi kwa watoto ambao waliobainika katika jamii, katika nchi nzima, maeneo mbalimbali kuwa wako katika mazingira hatarishi. Kwa hiyo ni sehemu mwafaka ambayo wizara iliona kwamba iandae makao haya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapata sehemu salama ya kukaa na kutunzwa wakati ambapo wanaendelea na majukumu yao ya kawaida ya kimaisha, hasa jukumu la elimu, lakini vile vile kutoa zile afua za matunzo na uangalizi ambazo walikuwa wamezikosa sehemu zile ambazo walizobainika kwamba walikuwa wanaishi katika mazingira hatarishi. Tunashukuru sana serikali kwa kwanza kuwa na hili wazo la kuwa na makao ya taifa ya mfano ya watoto. Watoto tulionao kama nilivyotangulia kusema, wameibuliwa kutoka mazingira hatarishi. Hali iliyopo ya watoto katika makao hii ya taifa ya watoto ni kwamba hali yao ni nzuri kwa sababu yale majukumu yao ya msingi, ambalo jukumu hasa la elimu, linatekelezwa kwa 100%. Mara mtoto anapokuwa amefika makaoni amepata rufaa, maanake hapa tunapata rufaa kutoka katika halmashauri na mikoa yote nzima. Tumejiweka tayari kuhakikisha kwamba mtoto anapofika baada ya siku ya kwanza, ya pili kupata ule uzoefu wa mazingira, tayari tunamuunganisha na shule ambazo tayari tuna mpango wa ubia na hizo shule kwa ajili ya kuweza kuendelea na majukumu yake, wakati masuala ya unasihi na nasaha yakiwa yanafanyika sasa na maafisa ustawi walio katika makao. Lakini sio unasihi na nasaha tu, tuna maafisa ustawi wa jamii, lakini tuna walezi ambao ni walezi kwa maana ya fani yao, lakini vile vile tuna zikada mbalimbali nyingine ambazo vile vile zinachangia katika swala zima la kuhakikisha mtoto anapofika hapa anapata huduma stahiki, ikiwepo pamoja na shughuli za stadi za maisha ambazo zote hizi tunasema malezi ni sio jambo moja. Malezi ni shughuli zote ambazo zinamfanya mtoto ajisikie kwamba yuko sehemu salama na anafarijika tofauti na kule alikotoka.
Kwa mujibu wa afisa mfawidhi, anasema wanapokea watoto wenye changamoto mbalimbali, lakini wanatumia mbinu za kiustawi kuwasaidia hasa katika malezi.
Kama ambavyo nilitangulia kusema, watoto wote ambao wako hapa, ukienda kwenye mtoto mmoja mmoja, kila mmoja ana historia tofauti. Na sisi hapa katika makao hii, kama nilivyotangulia kusema, ni kwamba tupo kimkakati kuhakikisha kwamba mtoto mmoja mmoja anapofika anawezeshwa kulingana na hitaji alilofika nalo. Kwa mfano, unakuta mwingine amefika amefanyiwa ukatili, amechomwa, amebaguliwa kwa jinsi moja au nyingine, maumivu ya viungo, maumivu ya nini, ya madhara katika viungo. Kwa hiyo hawa watoto wote tunakuwa na Swala zima la kuhakikisha kwamba mtoto mmoja mmoja anafikiwa. Watoto tunao ni 130, na ukiangalia watoto hawa, mchakato wa kuwapata, kama nilivyosema awali, tunawapata kama rufaa kutoka katika halmashauri mbalimbali nchini. Watoto walioko hapa ni nchi nzima, hii ni coverage ya nchi nzima. Kwa hiyo afisa ustawi wa jamii wa halmashauri husika ndiye anayeomba, yani mkurugenzi wa halmashauri husika kwa kupitia ustawi wa jamii ndiye anayemuomba kamishna wa ustawi wa jamii, anaandika barua, formal letter, inaelekea kwa kamishna kuomba mtoto apate sehemu ya makazi ya watoto.
Mfawidhi wa makao anaelezea huduma na stadi mbalimbali zinazotolewa katika makao haya.
Kama nilivyosema, watoto ambao tunawapokea hapa ni kuanzia miaka 2 mpaka miaka 17. Watoto wa chini ya miaka 5 tuna huduma au tuna day care, kituo cha kulelea watoto wadogo mchana ambacho kipo hapa, na kituo hiki ni kituo vile vile cha mfano, naweza kusema cha mfano nchi nzima, kwa sababu ni taasisi ndani ya taasisi kubwa ambayo ina uwezo mkubwa wa kuchukua watoto wengi, na watoto wale sasa ambao wapo chini ya miaka 5 wanapata huduma za day care. Huduma za day care ni hizi huduma za uchangamshi wa awali kwa hawa watoto, ambazo uchangamshi wa awali ina masuala ya lishe, lakini na masuala ya kuwezesha watoto ujifunzaji, mazingira wezeshi ya mtoto kujifunza zile stadi mbalimbali za kiakademia, za kitaaluma ambazo atakazokutana nazo. Lakini vile vile pamoja na hapo, sio watoto tu wa ndani, tuna vile vile kwenye daycare hii tuna watoto wa nje wanaotoka nje ya kituo, nje ya makao, ambao vile vile wanakuja wanaunganika na watoto. Kwa hiyo kwa namna nyingine ni kama tunafanya kama inclusion au ujumuishi, kwamba sio watoto wa ndani tu, chini ya miaka 5 vile vile tuna watoto wa nje wanafika, kwa hiyo wanachangamana. Kwa hiyo wale wa ndani hawajisikii kwamba wametengwa. Na kwa sababu watoto wametoka katika jamii, vile vile kuna vitu vizuri katika jamii, na ile hali ya kujinyanyapaa kuona kwamba niko mwenyewe, mtoto anakuwa haiko hivyo. Lakini vile vile tuna walezi ambao ni mahususi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya hizo huduma za uchangamshi wa awali na masuala ya malezi na makuzi katika umri mdogo. Mtoto kuanzia siku ya kwanza anapoingia ni siku ambayo tunaanza kufikiria habari ya kitu tunaita utengamanisho. Mtoto anapoingia siku ya kwanza baada ya kufunguliwa faili, na ndio sababu tunasema mtoto anapoingia ni lazima awe na taarifa za kina, ili kwamba tuanze kufikiria jinsi gani ya kumuunganisha. Yaani wazo letu yuko hapa, lakini tunafikiria akitoka inakuwa kuwaje. Kwa hiyo watoto chini ya miaka 17 wote wako ndani ya programu tunaita programu ya utengamanisho au reintegration, yaani kumtengamanisha na jamii. Kwa hiyo shughuli zote zinazofanywa katika makao, ikiwa ni pamoja na zile za shughuli kongwe ambayo ni shughuli ya elimu, kwenda shuleni kwa ajili ya kusoma elimu ya kawaida, lakini tuna shughuli zingine ambazo zipo zinamfanya mtoto kupata stadi za maisha, na stadi za maisha zinaanzia kwenye masuala ya upishi, masuala ya bustani, lakini hata mahusiano ya kawaida. Lakini tuna programu nyingine mbalimbali mtaziona, kwa mfano programu za ushonaji na vitu vingine na michezo. Vyote hivi vinamfanya mtoto, tunamweka mtoto katika hali ya kumwandaa kwa ajili ya swala la utengamanisho. Kwa hiyo mtoto ambaye amefikisha miaka 17 lakini kwa bahati mbaya hakuweza kuendelea na masomo, watoto hawa tunakuwa na taratibu za kuandalia programu ya mafunzo shikishi au wanasema mafunzo ya mkononi au VETA, ambapo kule atapata ujuzi kwa ajili ya kumpa kama sehemu ya kukanyagia kwa ajili ya kutoka kwenda kwenye jamii.
Afisa mfawidhi anaelezea mafanikio ya makao haya na anatoa wito kwa jamii kuhusu malezi ya watoto.
Kweli tuna mengi ya kusema kwa habari ya maendeleo ya makao hii ya taifa ya watoto. Kwanza kabisa, la kwanza ni uwezo wa kupokea watoto na kutoa huduma, kwa sababu shughuli yetu ya kubwa sana ni uangalizi na utoaji wa huduma kwa watoto ambao wameibuliwa katika mazingira hatarishi. Maanake wakifika hapa tena hawako mazingira hatarishi.
Kwa hiyo wakifika hapa, kwanza ile watoto kukaa na kufurahia na kuendelea na maisha yao ya kawaida, kwetu sisi hilo ambao ni walezi na maafisa ustawi wa jamii tunasema tumefanikiwa. Ni fanikio la kwanza kubwa. Lakini kingine tofauti na labda makao ilivyokuwa labda Kurasini, ni kwamba utoro umekuwa haupo. Na ukiangalia ni kwa sababu mazingira ni bora. Kwa sababu mara nyingi kwenye vituo vya makao ya watoto kunakuwa na shida ya utoro. Kwa hiyo unagundua kabisa kwamba kisaikolojia watoto wako vizuri. Lakini kingine ambacho tunasema mafanikio ni swala zima la utengamanisho ambalo ndio tunasema reintegration. Utengamanisho huko nyuma au katika makao nyingi ambazo sio labda za serikali, swala la utengamanisho ni gumu. Lakini tangu tumefika hapa tumetengamanisha zaidi ya watoto 30. Haya ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu tunajua makao sio mahali pa mwisho pa mtoto kukaa. Kwa hiyo utengamanisho umefanyika zaidi ya watoto, na watoto hawa wengine tumeunganisha na shughuli mbalimbali, wengine tumeunganisha na jamii, baada ya kuwa tumefanya shughuli za ustawi wa jamii za kuhakikisha kwamba wana mazingira yanaboreka na kuendelea kufanya mawasiliano na familia walikotoka.
Makao haya ya kulelea watoto Kikombo yana kituo cha kutwa cha malezi ya watoto, yani daycare center, ambacho kinatoa huduma sio tu kwa watoto wanaoishi katika makao pekee, bali na watoto wa nje ya makao, huku kikiwajengea uwezo watoto kupata maarifa mbalimbali ya awali katika makuzi na kujifunza. Hapa mratibu wa kituo hicho anaeleza.
Naitwa Umi Asmani Ngayonga. Mimi ni mlezi wa kituo cha watoto wa kulelea watoto wadogo mchana Kikombo. Naipongeza Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kuandaa na kuratibu na kuweka kituo hiki, kwa sababu katika jamii nzima kuna changamoto ya vituo vya malezi ambavyo vyenye usalama. Vituo vipo, lakini usalama wa mtoto ni mdogo sana. Kwa hiyo kama serikali tunaomba kama kuna uwezekano basi ndani ya Dodoma viongezwe na nje ya Dodoma basi viongezwe vituo kama hivi. Kwanza vitakuwa mfano kwa vituo vingine.
Mratibu wa kituo cha malezi yani daycare anaeleza mbinu katika kutoa malezi kwa watoto.
Watoto wa Kikombo kutoka nje ya jamii ya makao na ndani ya makao tunawapokea kwa namna moja. Tunamaanisha vipi? Mtoto anapofika hapa, kwanza kabisa mzazi au mlezi anagewa fomu ya kujiunga na kituo hiki kwa ajili ya kupata taarifa sahihi za mtoto. Baada ya hapo, mzazi atakurudisha hiyo fomu, tutaendelea na michakato ya kulipa malipo ya chakula na mambo mengine katika kituo. Kwa hiyo hiyo ndio mbinu kubwa ambayo tunaitumia sisi hapa. Kwa hiyo Kikombo ni sehemu salama kwa sababu mtoto anakuwa chini ya ulinzi ya walezi, anapata lishe bora, pia anajifunza mawasiliano na lugha. Pili, anapata faida ya kujitambua kama mtoto kwa kutumia malezi yetu.
Makao haya yana miradi mbalimbali ambayo inatumika katika kuendeleza watoto wanaolelewa katika makao haya, kuwapatia stadi kazi muhimu katika nyanja mbalimbali ikiwemo mradi wa huduma ya chakula, ukumbi, mradi wa kilimo na mradi wa karakana, vyote kwa pamoja vikiwa na dhumuni la kujenga uwezo kwa watoto katika stadi za maisha ili waweze kujitegemea katika utoaji wa huduma hizi na pia kuwezesha makao kupata kipato cha ziada kwa ajili ya kuhudumia watoto wanaoishi katika makao haya. Mradi wa ukumbi na huduma ya chakula ambao una dhumuni la kujenga uwezo wa watoto katika stadi za maisha ili waweze kujitegemea katika utoaji wa huduma hii. Na hapa msimamizi wa mradi huu anaeleza.
Naitwa Joshua Ezekiel Mada, ni afisa ustawi katika makao hii ya watoto Kikombo, lakini pia ni mratibu wa mradi wa huduma ya chakula na pia ni mratibu wa mradi wa huduma ya kadi ya ukumbi. Katika makao hii ya Kikombo, huduma hii ya ukumbi tunatoa kwa watu mbalimbali walioko nje ya makao hii. Lakini katika huduma hizo pia ukumbi unatumika kwa ajili ya sherehe, vikao, Lakini pia semina mbalimbali. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote ambao wako nje ya makao hii ya Kikombo kwa ajili ya kupata huduma hiyo. Tuna ukumbi mzuri kama mlivyoona, na ukumbi huu unaweza kubeba watu wengi. Idadi kubwa ambayo tunabeba hapa katika, yani idadi kubwa ya watu ambayo inabeba katika ukumbi huu ni kuanzia watu 200 mpaka 400. Kwa hiyo ukumbi wetu ni mkubwa, na pia tuna ukumbi mdogo ambao pia tunautumia kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anahitaji kufahamu Kikombo tunamkaribisha sana, kwa sababu ukumbi huu ni mzuri kwa kweli kama mlivyoona na unavutia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Kikombo. Tukirudi katika huduma ya chakula ambayo tunatoa mahali hapa, huduma ya chakula inatolewa kwa watu pia ambao wako nje ya makao hii. Chakula kinapatikana na huduma hii ya catering inapatikana kwa bei nafuu kabisa. Kwa hiyo tunawakaribisha pia wadau mbalimbali, taasisi mbalimbali, lakini watu binafsi pia kwa ajili ya kupata huduma hii ya chakula mahali hapa. Na katika huduma hizi za catering pamoja na huduma za ukumbi zinawasaidia watoto walioko makao ya taifa ya watoto Kikombo, zinawasaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kwanza zinawapa ujuzi mbalimbali wa kimaisha, lakini pia zinawasaidia katika stadi za kazi ambao watoto wanajifunza vitu vingi. Wanajifunza juu ya habari ya upishi, lakini wanajifunza juu ya habari ya utoaji wa huduma ya chakula pia. Kwa stadi hiyo inawasaidia pia katika maisha yao ya baadaye. Na tukirudi pia katika huduma ya ukumbi, watoto pia wanapata stadi mbalimbali, namna ya kuandaa ukumbi, lakini namna ya kuandaa pia mazingira kwa ajili ya ukumbi huu pia. Kwa hiyo watoto wananufaika kwa kiasi kikubwa sana katika huduma hii ya chakula na ukumbi.
Kilimo pia ni stadi muhimu inayotolewa kwa watoto katika makao haya, ambapo malengo ya huduma hii ni kuwajengea uwezo watoto katika sekta ya kilimo, ikiwemo kilimo cha ndizi, zabibu, mboga mboga, nyanya, matikiti maji, mihogo ya kisasa na vitunguu maji. Mratibu katika eneo hili anaelezea ni namna gani kilimo kinavyonufaisha watoto katika makao haya.
Naitwa Aimidiwe, ni mtaalamu wa kilimo makao ya watoto Kikombo. Tuko hapa kwa habari ya watoto kwa upande wa kilimo, tunasaidiana nao kuwaelekeza, kuwafundisha, lakini kuwapa utaalamu wa kilimo kama maisha kwa ule wa kawaida wa maisha ya kawaida, kwa maana ya kwamba wanapokuwa wakuwe na ule ujuzi wa kilimo. Watoto wa makao ya hapa Kikombo wanapata stadi mbalimbali za maisha, ikiwemo stadi za kushona, stadi za kuchomelea, stadi za kompyuta, lakini pia kuna stadi za kilimo ambazo wanazipata, kwa maana ya kwamba tunashiriki nao kuanzia maandalizi ya awali ya mazao mpaka kwenye kuvuna na mpaka kwenye kuuza. Kwa hiyo tunawafundisha kuanzia namna mmea unavyoandaliwa shambani, unavyotunzwa na unavyopelekwa sokoni. Ndio tunachofanya nao hapa. Tunafundisha mazao mbalimbali, wanajifunza namna ya utunzaji wa zabibu, kuna utunzaji wa mboga mboga za majani, kilimo cha nyanya, kilimo cha pilipili, matango, matikiti. Ni takribani mazao yote wanapata stadi zake wakiwa hapa makaoni, kuanzia muda wanapoingia mpaka muda ambapo wanatoka.
Karakana ya ufundi ni moja ya sehemu muhimu katika makao haya, kwani inawezesha watoto kupata utaalamu katika fani ambazo zitawasaidia kupata ujuzi mbalimbali. Malengo ya huduma hii ni kuwajengea uwezo watoto katika stadi mbalimbali za maisha, na miongoni mwa shughuli hizo ni pamoja na ufundi wa kushona nguo, kudarizi, fani ya uchomeleaji vyuma, ufundi bomba na ufundi aluminium. Msimamizi katika eneo hili anaeleza kwa undani kuhusu karakana hii.
Jina naitwa Flora Mtagwaba, ni afisa ustawi wa jamii, ni mlezi pia katika makao hii. Maana katika makao tunasema sisi ni walezi wa watoto. Tukienda moja kwa moja kwa upande wa karakana, tunashukuru kwanza serikali pamoja na wadau kwa kuandaa na kutekeleza haya makao. Makao hii inasaidia kutoa fani mbalimbali, tukiingia upande wa karakana, saidia kutoa fani mbalimbali za watoto, kuwaendeleza kupata ujuzi katika maisha yao. Tuna mradi wa ushonaji ambapo ndio hapa tulipo na watoto mmewaona. Tuna mradi wa uchomeleaji, watoto mmewaona wanajifunza, lakini ni VETA, hapa hatujaanza rasmi.
Vifaa vyote tunavyo. Tuna mradi wa bomba, watoto wameshajifunza kule na tunao na wanafanya kazi katika jamii kwa sasa hivi. Watoto wa uchomeleaji tulishawaunganisha na jamii kwa sababu wako juu ya umri, kwa sababu hapa ni miaka 14 kushuka chini, na wale walishapata ujuzi, kwa hiyo wanabidi wakafanya kazi katika jamii na waanze kujifunza maisha katika jamii. Tunaendelea pia kutoa ujuzi kwa watoto waliobaki, wako shule wote, wako primary na sekondari, lakini nyakati za likizo huwa tunatoa mafunzo ya ushonaji ambayo tunawahusisha watoto walioko hapa ambao bado wanaendelea na masomo yao. Kwa mfano tumeanza mwaka huu mwezi wa 6, hii safu na hapa tulianza na watoto 12 walijifunza ndani ya siku 20, lakini mpaka sasa wanaweza kushona. Kwa hiyo tunajivunia sana kwamba watoto wetu wanaweza, watoto wetu hapa wanapata ujuzi mbalimbali. Tunawafundisha skills za maisha ili kesho na kesho kutwa atakapoingia hata katika jamii asisubiri kusema nasubiri ajira, anaweza akajiajiri mwenyewe. Hata kama tukimwezesha cherehani, anaweza akapata hela ya kujikimu mwenyewe.
Katika kuhakikisha watoto wanapata wasaa wa kujisomea na kuongeza uwezo wao wa kielimu, makao haya yana maktaba ya kisasa yenye vitabu vya kiada na ziada. Pia ina chumba cha kompyuta kwa lengo la kuwajengea uwezo wa watoto kitaaluma ili waweze kufikia lengo la ufaulu bora katika masomo yao. Mratibu wa maktaba hiyo anaeleza.
Ninaitwa Sister Gertrude Boniface Muna, mwalimu. Karibuni, hapa ni maktaba ya makao ya taifa ya watoto Kikombo. Katika maktaba hii kuna mkusanyiko wa vitabu mbalimbali na pia tuna kompyuta. Kuna vitabu vya kiada na ziada, kuna vitabu vya masomo ya sekondari na vitabu vya masomo ya shule ya msingi pamoja na masomo ya elimu ya awali. Katika maktaba hii watoto huja kujifunza kwa kutumia vitabu vilivyoko hapa maktaba. Na wanapojifunza, wakati mwingine wanajisomea au wakipewa kazi kule shuleni, wanakuja kufanya kazi zao ambazo wamepewa kule shuleni kwa kutumia vitabu vilivyoko hapa maktaba. Kwa maana hiyo, watoto wanajifunza au wanapata maendeleo kitaaluma zaidi kwa kutumia hivi vitabu vilivyoko hapa maktaba. Na vitabu vilivyoko hapa sio vya sekondari tu au vya shule ya msingi au elimu ya awali peke yake. Pia tuna vitabu vya dini, kwa mfano Biblia, vitabu vya historia mbalimbali za kidini, vitabu vya kama vile msaafu na Kurani, ambavyo vinawasaidia watoto kuwa na maadili ya kidini kadiri ya imani zao. Na wanapokuwa hawapati vile vilivyopo katika vitabu hivi vya sekondari, shule ya msingi au vitabu vya awali, watoto pia wanatumia kompyuta, intaneti au kutafuta material aina mbalimbali yaliyopo online. Wanajifunza na kwa kutumia hivyo vitabu, kompyuta na material yaliyoko katika internet, tumewaona wamekuwa na maendeleo mazuri ya kitaaluma. Maktaba hii imetupa faida nyingi na maendeleo mbalimbali ya kitaaluma.
Nao baadhi ya watoto wanaolelewa katika makao haya wanatoa ushuhuda wa huduma zinazotolewa.
Majina yanaitwa Hassan Jumanne Ali, ni mzaliwa wa Dodoma. Katika maisha yangu nipitia changamoto kidogo, japokuwa sijalelewa na wazazi wote. Hapo hivyo baada ya baba yangu kuachana na mama yangu, kwa nyumbani kwa hakuna amani. Kwa nikawa nampa mamangu mzigo sana sana, akawa anasema nampa mzigo. Baada hapo nami nikawa kama nateseka vile, nikasema ndo nitoke hapa nyumbani nikatafuta na mimi maisha yangu. Ndio hivyo nikaja nikaingia mjini nikatafuta maisha. Ndio hivyo mwisho wa siku namshukuru tu Mwenyezi Mungu. Vijana wenzangu ambao wamepitia maisha magumu kama mimi, naomba muonane na maafisa wa jamii, Naweza wakawasaidia. Kuna kituo kinaitwa Kikombo, kipo tayari kuwasaidia.
Jina langu naitwa Queen Saka Valentini, ni mtoto ambaye nalelewa hapa makaoni. Mimi pamoja na watu wenzangu tulikuwa tunaishi Kurasini. Kituoni kabla kujengwa hichi kituo hiki, tulikuwa tunaishi Kurasini. Baada ya yale makazi kuwa madogo, serikali pamoja na wadau wakaona ni vizuri sana kutujengea kituo kingine ambacho kikubwa, ambapo tunaweza tukakaa watu wengi. Tukahamishwa kutoka Kurasini tukaja huku Dodoma, ambako huku Dodoma tulipokuja tukaja kukuta makao mazuri, nyumba, vitu vingi ambavyo ni vizuri ambavyo tumeletewa na ambavyo tumejengewa. Kwangu mimi na pamoja na wenzangu wote tunapenda sana kuishukuru serikali pamoja na wadau mbalimbali kwa kuona kwa kuliona hili jambo ni zuri kutujengea sisi makao. Nawashukuru pia kwa kuweza kutugawia skills mbalimbali za maisha. Ninaweza kushona, nimejifunza kushona, na pia ninaweza kutengeneza mapambo. Yaani tumejifunza vitu mbalimbali, mimi pamoja na wenzangu tumejifunza vitu vingi. Kwa napenda kuwashukuru serikali pamoja na wadau kwa kuweza kutusaidia sisi watoto.
Na mimi naitwa Khalid Said Rashid, ni mtoto ambaye nimekulia kwenye kituo cha mwanzoni kabisa, nimekulia Dar es Salaam, kituo kimoja kilikuwa kinaitwa Kurasini. Mimi toka nilipozaliwa sijalelewa na babangu wala mamangu, maana simjui babangu wala mamangu, hata akija siwezi kuwajua. Kwa hiyo nilikuja miaka 3 ndo nimeingia kwenye vituo vya kulelea watoto. Nilikuwa mdogo sana, kwa hiyo hayo mambo ya nyuma mengine nilikuwa sijayajua. Nimekulia pale miaka 16, 16. Baadaye nilikuwa nafanya kazi ya uchomeleaji. Nilisoma shule ya msingi nikamaliza, nikaja 2019 nikaingia kwenye welding. Nikachomelea kama mwaka mmoja hivi. Nilipomaliza hapo nikasomea tena mambo ya ufugaji, kufuga wanyama. Nimekaa nimefanya nikamaliza. Baada ya hapo, baada ya kuona kazi inakuwa ngumu kupata, baada ya hapo wakanileta Dodoma. Sasa Dodoma nikaambiwa nichague fani nyingine zaidi ya na uchomeleaji, maana nishasomea. Baadaye wakanipeleka kwenye aluminium ambayo ndo nipo sasa hivi. Nilipomaliza hapo nimefanya kama miezi 3 hivi, tumemaliza, tukawa naenda field narudi, naenda field narudi. Mwisho wa siku juhudi zangu za kazi za kuwa mimi nafanya juhudi zangu, wakaona ni bora tu wanichanganye pamoja na jamii. Baada ya hapo nimemaliza, mpaka sasa hivi nipo katika jamii, lakini bado kazi zote nafanya.
Serikali inaendelea kuweka sera na mipango mbalimbali kumlinda mtoto ili apate haki zake muhimu ikiwemo elimu na malezi bora. Inaratibu usajili na kuratibu uendeshaji wa makao ya kulelea watoto ili kuhakikisha mtoto anakuwa katika maadili na afya njema kwa ajili ya kukuza ustawi wake na ustawi wa taifa kwa ujumla.